Zangu tuliohudhuria hapa, tupo katika msiba wa marehemu ndugu yetu Mzee Shaabani Salum Chobenda. Ni mzaliwa wa Kigoma, mkazi wa Sengerema. Sasa kafia Sengerema. Kwa wanaofahamu, hivi karibuni mzee huyu tulikuwa naye mitandaoni tukiongelea swala la pesa za hija. Mimi nilimshawishi mzee aende hija kupitia BAKWATA na mzee alikubali, na mzee akiwa anafadhiliwa na ndugu yake, jamaa yake. Nilimchukua mpaka kwa Sheikh Hassan Musa Kabeke, shehe wa mkoa wa Mwanza. Taratibu zote zilifanyika. Kwa wale waliokuwa hawafahamu, taratibu alizotupa tulizifuata na pesa ilitumwa kwa Sheikh Kabeke. Kwake Kabeke mpaka tunavyoongea mzee hivi tunamzika, anamdai 5,540,000, na BAKWATA taifa wanafahamu hilo. Lakini bado BAKWATA makao makuu tuliweka 9,720,000. Hapa katikati tulizidai alipopata ajali ya kwanza. Nilipata matusi mengi katika kudai hizo pesa, lakini alhamdulillah sikukata tamaa na matusi hayo mpaka katibu mkuu akaamuru akalipwa mzee shilingi milioni 5. Kwa hiyo taifani kule BAKWATA kuna shilingi 4,720,000. Ni pesa haki ya mzee huyu. Watu walisema mengi. Mimi huyu mzee kaniozesha. Kwa hiyo huyu ni baba yangu na ana watoto wengi. Jumla ya watoto ninaowatambua mimi ni 25. Wale wazee waliokuwa wanaongeongea, mimi nikawa nawasikiliza, nikaona na wao ndio uelewa wao, lakini walikuwa hawajui. Na wakati mwingine ukitumika sana inakuwa ni msiba na ni mtihani. Kwa hiyo marehemu huyu kafa, sijui mara ya mwisho katibu mkuu alimpigia simu mzee akasema, mwambie kijana wako tumedhalilika, apunguze maneno, hiyo pesa tutamlipa. Mzee akaniambia, nikasema mimi sintokaa kimya mpaka pesa yako upate. Tukakaa tunasubiri pesa hiyo mpaka leo haijaja. Lakini akauliza, Kabeke hajaleta pesa huko? Tukasema bado hata 100. Akasema atafuatilia. Badala yake alikuja mwanasheria akaniambia, nimemdhalilisha shekhe wa mkoa, nimemfanya anasontewa vidole, kwa maana hiyo nimwombe radhi ndani ya siku 7. Nikamwambia kumuomba radhi mimi Kabeke haiwezekani. Akanitaka kwenye ile barua nimlipe Kabeke shilingi milioni 400 kama kifuta jasho, amehuzunika sana, amepata mambo ya kumhuzunisha. Nikamwambia hata 100 siwezi kutoa. Wakaniambia niijibu ile barua. Nikasema hii barua mimi naisaini kuipokea, lakini sintoijibu hii barua. Nachotaka mwende mahakamani, tutakutana huko mahakamani. Kwa hiyo tarehe 14 mwezi wa 11 ndio nilipokea hiyo barua, nikaisaini jioni. Ilitakiwa tarehe 27 mwisho wa zile wiki mbili nilizopewa, baada ya pale nichukuliwe hatua. Kwa hiyo hatua mpaka leo sijachukuliwa.
Kama ni kwa balozi, kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, polisi, sijachukuliwa wala sina taarifa zozote za kuchukuliwa hatua. Na mzee sasa ndiyo hivi katuondoka. Imma waendelee kumdhulumu, aidha waione familia warejeshe amana hiyo kwa wake zake na watoto. Ameacha wake wawili marehemu, tuko nao pale. Haya nimeona niyaseme kwa sababu ni sehemu ya haki, maana marehemu anadai, na pale anapodaiwa tutataka wanaotudai watueleze ili haki yake iweze kutendeka. Na jana usiku baada ya msiba saa 7 usiku tulikaa kikao cha familia, tukayajadili hayo, tukayaratibu vizuri. Nategemea kwamba kama wana roho ya huruma BAKWATA kule wataliona hilo, watatekeleza hilo. Lakini kama hawana roho ya huruma waendelee na dhulma hivyo hivyo. Allah atamlipa mzee huyu, na haki huwa haipotei. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ndio maana nikakuombeni tusubiri kidogo. Dhamira yangu ilikuwa ni hili nilifikishe, na sikutaka nilisemee pembeni, nilitaka nilisemee hapa hapa, na yeye marehemu anasikia huyu ayaone. Sasa wakinitaka mahakamani nitawaambia sasa waje wamchukue sasa huyu awe shahidi, maana mimi shahidi yangu ni mzee huyu. Sasa sijui watafanyaje. Huyu ndio shahidi huyu. Tutaendelea kupeana taarifa pale ambapo kutakuwa kumetokea sintofahamu katika hili. Alitia nia ya kwenda hija, hija yake imeharibika.